What's up, beautiful people? It's your boy Jojo Dematayos Igwe, and of course hapa tuko upande wa Tasi, and of course who am I speaking to?
Ongea na Victor Sisa. Ah.
Yep. So Victor, kitu ambacho sisi tunaangalia haswa mambo kuhusiana na vijana. Mnajua kuna wakati labda mtu ashaifanya kitu maishani kikamharibia maisha ama alikosa kufanya kitu fulani kikamharibia maisha. Labda Victor, juu tunataka kuzungumza na vijana, upande wako nini ambacho wewe kwa maisha yako unaona kuwa kilikuharibia mahali ama kilifanya ukaleta ukakuwa na ka regret fulani?
Mimi kitu niliharibia maisha, naweza waambia sana sana ni wasichana. Muepuke na wasichana sana sana. Mi ni mtu nilikuwa na duka. Nilikuwa na MPesa, nilikuwa na cosmetic hapo, nilikuwa na nauza viatu hapo bado. Alafu ilikuwa tuseme tu cosmetic, viatu na MPesa hapo hivyo na manguo nguo kiasi kiasi hapo. Hiyo duka nilikuwa nimefunguliwa na mzazi. Mzazi ndo alikuwa amenifungulia, lakini sasa ile tamaa nikaona nashika pesa kidogo. Nikaanza kuharibu haribu, oh, wasichana nini, kufanya fanya tu sherehe sherehe nayo iko sawa kwa vitu kaa hizo. Sasa niliendelea hivyo hivyo, lakini sasa natumia pesa ya duka badala nichukue stock, mi naanza kucheza cheza tu nayo. Sasa life ikaanza tu kidogo kidogo, duka inafaa rent nini kidogo kidogo. Sasa unalipishwa pia pale unaishi na pale unalipa duka yenyewe, una duka yenyewe inataka stock. Unaona sasa ni mambo ikaanza kuharibika. Hiyo kitu niliharibia sana, ndio imeniweka pale niko hapa saa hii. Ni regret sana, hiyo ndio kitu inaniuma kwa hii life.
Na labda unaweza tuambia tu ilikuwa labda ni mwaka gani hiyo na ni pesa ngapi ambazo ulikuwa labda una make per day?
Mi nilikuwa na make dough. Nikikwambia oh, mambo na wasichana na kwenda sherehe, obvious vijana nilikuwa na wasponsor sana. Mi nilikuwa na make tuseme kwa siku naweza make kitu 10 kitu 10K, lakini sasa hiyo pesa kama hujui cha unafanyia iwezi kusaidia kwa hii life. Sasa nilikuwa naiharibu haribu tu hivi hivi. 10K ndio nilikuwa naunda kitu 10 to 15 hapo hivi.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Si mbali, ni leo tuko 2023, 2020, 2021, 2021 ndio nilikuwa na hiyo shop.
Na maybe from that shop hiyo, unajua ni wazazi ndio unasema walikuwa wamekutengenezea. Ushirikiano wako sahii ama the friendship baina yako wewe na wazazi kuanzia duka lianguke mpaka wa leo hii kumekuwaje?
Sasa toka duka lianguke, sasa ilifika pahali yenyewe sasa saa hiyo si nimeona nimeangusha duka na si mzazi ameangusha, ni mimi mwenyewe, na mzazi alikuwa ameniachia duka kama yangu. Sasa kitu nilifanya, nilikaa chini nikafikiria, nikaona nini nimefanya. Nilifanya yenyewe ujinga. Nilikuja nikajigundua, nikasema yenyewe nimefanya ujinga, lakini kitu nafaa sasa saa hii nijijenge mwenyewe kwa boundary yangu, unaona, nijiundie mwenyewe life, nijue yenyewe. Unajua ikiwa yako utajua kuichunga, lakini yenye umepewa hiyo huwezi chunga. Sasa ilibidi sasa nianzie chini, nitaka kupanda juu, ni struggle kila pahali. Unaona sasa kazi nafanya, at least kama hii hizi keki nazichukua na tuseme 10 bob, lakini nachukua tuseme keki 80. Sasa hiyo 10 bob sasa na mimi naziuza 20 bob. Sasa kwa kila keki kuna faida ya 10 bob. Sasa nikiuza hizo keki 80, unajua faida ni pesa ngapi? Hiyo ni 800, ndio. Hiyo ni faida ya 800, umerudisha stock ya 800 pia. Sasa hiyo pesa unajua kuchanga, unachanga changa, unafanyia fanyia nini? Unajua tu sasa ndio nataka nijilee mwenyewe. Unajua kama hii yangu yenye nachoma, unajua siwezi sema oh nitaiharibu. Mwenyewe naijua fiti. Najua mimi ndo nahasolia nini. Tukaa hiyo sasa.
Na labda tangia hiyo siku ya kwanza ama tangia hiyo siku ambayo duka lilianguka kufikia saa hii, umekuwa ukipokea labda usaidizi wowote kutoka kwa wazazi?
Usaidizi wote hiyo siwezi kudanganya, hakuna. Kuna usaidizi nimepokea juu wenyewe, hata mimi mwenyewe nilijiambia, walijaribu, walistruggle, si ndio? Kuniweka pale nilikuwa. Mimi mwenyewe ndio niliharibu. Sasa mbona tena nianze kuwasumbua? Oh, nipee hii, nipee hii. Sasa mimi mwenyewe ni mimi tu na mimi mwenyewe kujiundia kila kitu.
So sahii umesema kuwa una make like 800, hiyo ni faida kwa siku eh? Sasa ni njia gani ambayo unatumia saa hii kuhakikisha kuwa hiyo pesa inaenda into good use?
Sasa vile naitumia hiyo pesa, kitu ya kwanza ni food. Unaweka pesa ya food kando na ujue ya saving. Saving kitu ya maana sana. Sasa ukisave, unajua sasa ukisave unaweza kupeleka pahali pengine. Hiyo ndio kitu ndio natumia hiyo pesa hiyo.
So labda saa hii umesema umesave save, eh? So labda kwa hiyo saving yako, nini ambacho sasa tuseme unatarajia hivi soon kufanya ili labda ikubadilishe tena kidogo?
Sasa hii life hufai kupeleka vitu mbio. Kama hii ni mkulima mdogo, si ndio? Unatoka hapa unasonga pahali step ingine kidogo. Uendi kubwa, si huwezi toka hapa uende tena kwa duka rasmi. Kitu kama hiyo tuseme hii ukizatoka hapa unaweza nunua trolley, kitu kama hiyo. Unachapa chapa biz na trolley hiyo, unaona sasa at least hapo umemove step kiasi. Hapo umemove kiasi. Sasa ukisonga hapo ni hivyo unasonga mdogo mdogo. Ah. Trolley ya mayai yani, trolley ya mayai ukiweka hapo mayai at least una pali, tafuta pale una settle, at least income inaongezeka, unaona. Eh, kitu kama hiyo.
Na unasema kuwa hapo mbeleni hapo hizo siku za ulikuwa unapiga sherehe sana, si ndivyo? Wale watu ambao ulikuwa unapiga nao sherehe labda washajitokeza wakasema, "Sasa bro, tumekuja kusaidia," ama unajua ulikuwa best, so sahi we are there for you.
Eh, ujue tu hii life uko solo. Uko solo. Vitu kama hizo best hawezi kukumbuka saa hii. Hii ndio masaa ya kujua mabeste ni wagani sasa. Eh, sasa obvious mabeste tulikuwa nao nini, hakuna mwenye anaweza nisaidia saa hii. Wote ni hivyo hivyo tu. Ah, ni mimi mwenyewe saa hii. Ah.
Na labda tuseme kama miaka 2 hivi 3 ikifika, unaona unaweza kuwa wapi kulingana na biashara ambayo unafanya sasa na savings ambazo unafanya?
Kulingana na mimi mwenyewe venye nimeamua na target yangu, nikijua yenyewe hii biz nataka inipeleke pahali fulani, obvious nitafika. Hiyo miaka 3 walai nitakuwa nimejijenga. Eh, bora nikuwe na akili, nitoe ujinga mingi kwa kichwa. Eh, nijue kusave nini, nitaenda mbali. Eh.
Na unajua kitu ambacho kiliangusha biashara yako mara ya kwanza ilikuwa ni wanawake mostly, na ukaongeza kwa sherehe kidogo. So saa hii unafanya nini kujikinga na vitu kama hivyo visitokee tena?
Sasa wanasema people learn from mistake. Sasa kulingana na venye nilijua wasichana na sherehe mingi ndio inaharibu na kutokuwa na akili, hiyo ni ujinga mingi tu ndio iliniharibia. Saa hizi ni kuepuka tu nao, tafuta mmoja mwenye anaweza kuwa ni wako tu. Unajua at least ukiwa na mmoja uko sawa. Eh, na sherehe si mbaya, but sasa unajua unapiga aje sherehe. Unaona, si kila saa kila siku nini, sherehe inakuwa once once. Eh, lakini unachunga tu pesa yako fiti. Eh.
Na kuna ule kijana mahali fulani kule nje hajawahi jaribu biashara, yuko tu idle man, eh? So wewe mara ya kwanza ni mzazi ndiye alianzisha na ikaanguka, and the second time ni wewe mwenyewe uliamuka na kuanzisha biashara hiyo. So unaweza tuambia labda mara hii ya pili ukianza ulianza na how much? Alafu mtu iwapo anataka kufanya biashara ama kuanza biashara unaweza mwambia nini?
Sasa hii hitaji do mingi. Ah, hii biz mimi chenye nilianza na so nne. Ah, so nne, lakini sasa nilikuwa tuseme so sita, si ndio? Nikanunua hii ndoo 200, si ndio? Hiyo so nne nikaendea keki. Unaona? Sasa hiyo so nne sitaongezeka. Sasa hivyo ndio ilianza kuongezeka.
So ulifika tu humu ndani ukasema ni hiyo hivyo, ukaanza kujituma kutembea tu from nowhere ukianza kuuza cakes.
Kuuza cakes. Obvious ni kitu ulikuwa unaona mtu akifanya unatamani hii yenyewe naweza fanya hii, badala unye kukosa kazi, unakosa kazi, si ndio? Umekosa, alafu uone mtu fulani naye anajituma, so utasema yenyewe huyu msee anajituma na mimi pia nafaa nijitume. Sasa unaonea tu kwao na unajua venye kunaendaga tu hivyo, na unaanza pia naye kudana hiyo kazi.
So tuseme labda upande wa savings umefanya kwa muda fulani, si ndio? So umekuwa ukisave all through. Umekuwa ukisave all through.
Sasa changamoto nayo ikosangi do, hata kama ni kusave unaweza save tena utoe. Eh, mambo ni mingi kwa hii life. Sasa ndio kusave unajaribu, lakini mambo ni mingi pia ya pesa. Tuseme kama uko na familia utasave mingi kweli, lakini kusave una save. Kama unashughulikia familia pia unashughulikia, but na save.
Yeah. So kama kuna kijana huko nje anataka kufanya biashara na anaona labda hii ndogo siwezi, anangojea labda apate zile vitu kubwa kubwa ndio aanzishe biashara, wewe unaweza ukamwambia?
Je, naweza mwambia aki?
Kijana anataka kufanya biashara huko nje, lakini anashindwa ataanzia wapi. Anaona like ni kama unahitaji labda pesa nyingi, unahitaji vitu vingi ukuwe navyo, na hana saa hii, anaona kama kitu ni ngumu, na wewe ulianza na 400 600 peke yake, unaweza mwambia nini?
Sasa sikue fala. Sikue fala. Sasa hii sasa ni kujituma. Sasa usipojituma utakula nini? Wewe sasa uko tu hapo unaona mwingine, unaweza pata kijana anatembeza melon. Wewe sasa hiyo huna kazi, unaanza kusema, "Oh, nitaanza aje hii kazi?" Sio ni melon, ukiwa tu na 300 si unapata hata melon unaanza kuuza. Sasa nawaambia tu wewe ukiona changa tu doo yako kiasi. Wengi wanaogopa kazi kama hizi za hawking sana sana. Wanaona ah, hizi kazi ni ngumu, lakini hizi zono zinaweza kulisha. Hii ndo doo.
Sasa unajua watu wengi sana tunakuanga na aibu kufanya biashara zingine bwana, unaona tunasema hii si ofisi, hii nini, kutembea hivi na hivi, tuko na hizo shida. Mtu kama huyo, wewe umemanage aje kuuza na kufanya hii biashara bila uoga, labda vitu kama hivi?
Venye nilikwambia pale nilitoka, unaona nilitoka kwa life ingine safi sana na nikaenda kwa life ingine tofauti. Sasa yenyewe ilikuwa ngumu. Hizo siku za kwanza yenyewe niliumia umia kiasi, oh, uoga nini, sina hiyo courage ya kuuza, unaona. But the more unaendelea ukijua yenyewe hii ndio nafaa nikule, una option. Sasa the more unafanya hii jara, the more una gain hiyo experience. Sasa the more unapata hiyo courage na kuface watu nini vitu kama hizo. Sasa uogopi, hiyo uoga inaisha. Inaisha yote.
Na labda upande wa wazazi kidogo, kuna labda ile reconciliation ambayo umeenda labda ukaongea na wao ukafanya fanya hivyo, ama umengojea wakati fulani ukifika ndio utaenda kuzungumza na wao?
Yenyewe ilikuwa kazi hapo. Juu sasa huwezi waenda tu hivi hivi ati oh direct. Juu obvious uliwakosea kitu ya kwanza. Hapo inafaa msamaha kwanza, kitu ya kwanza, si ndio? Lakini sasa kuonyesha una hiyo intensity, hiyo ni kusema tena yani kujielewa tu, yani unawaambia tu wenyewe ilikuwa hivi na hivi na nime regret saa yenyewe, hiyo ndo regret sasa. Ume regret na umejua yenyewe hii life venye kuna kuanga. Sasa usitegemee mtu sana, mwenyewe ujitegemee, ujue unaweza fanya hivi. Kuna wengine wana wazazi lakini sasa wana struggle.
Na ule kijana ambaye pia amepewa foundation na mzazi, amemfungulia mahali ama amemwanzishia kitu mahali, wewe pia ushaikuwa pale at some point, ndio? So unaweza tu mwambia nini kijana ambaye amepewa foundation na wazazi pia, labda yeye pia sasa amefunguliwa duka pale, amepewa mahali pa kuanzia, unaweza mwambia nini usifikie pahali kwenye labda wewe ulifikia kibahati mbaya?
Ngani? Chenye naweza mwambia tu afocus. Afocus na hiyo biz venye inaraniwa hivyo, akiwa kama mkoro venye tuseme mzazi amemuonyesha venye kunaendana na hiyo kazi, afuatilie tu hapo, asiingize mambo ingine, ishie tu hapo. Kama sana sana wasichana nini, oh sherehe, achane tu nazo, ajue venye anatumia do na ajue venye ana run hiyo biz nini, venye amefunzwa tu. Mzazi hawezi kufungulia kazi kama hajajua venye inaendelea. Sasa unaonea tu hapo na unaendelea nayo.
Sawa, ninyi wenyewe umesikia, siwezi ongezea kitu, siwezi sema kitu. Kama umefunguliwa na mzazi, shikilia, usikuje pia ukateleza bwana. Mambo si rahisi kuamuka mara ya pili, ijakuwa rahisi kulingana venye amesema, ni ngumu.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
So just make sure kama umepewa nafasi ya kwanza shikilia, na kama wewe mwenyewe umejianzishia pia focus.
Focus, focus.
Bye. Yeah.
Sawa.